Maanake ni wewe, mimi na wewe, tunamwamini Yesu Kristo. Umerifu sheria yako kwa kugeuka upande usikize sauti yako. Basi kwa hiyo laana imemwagwa juu yetu na wapo ulioandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumemtenda dhambi, naye amethibitisha maneno yake aliyoyanena juu yetu na juu ya waamuzi wote waliotuamua, kwa kumletea maombo maovu makuu, maana chini ya mbingu zote halikutendeka jambo kama hili lilivyotendeka juu ya Yerusalemu. Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Musa, mabaya haya yote yametupata, lakini hata hivyo tukumwomba Bwana Mungu wetu atupe fadhili zake ili tugeuke na kuiacha maovu yetu. Maovu ni yetu tuyaache na kuitambua kweli yake. Kwanza sio sehemu yetu. Basi Bwana amevizia mabaya hayo akatuletea, maana Bwana Mungu wetu ni mwenye haki katika kazi zake zote azitendazo, na sisi hatukuitii sauti yake. Na sasa, ee Bwana Mungu wetu, ulitutoa watu wako hawa katika nchi ya Misri kwa mkono hodari, ukajipatia sifa kama ilivyo leo. Tumefanya dhambi, tumetenda maovu. Ee Bwana, sawasawa na haki yako yote, na kusia hapa naomba rehema. Hasira yako na ghadhabu yako zigeuzwe na kuacha mji wako Yerusalemu, maana familia, nyumba, ndoa, jamii, taifa, bara, mlima wako mtakatifu, kanisa, kwa maana kwa sababu ya dhambi zetu na maovu ya baba zetu Yerusalemu na watu wako wamepata kulaumiwa na watu wanaotuzunguka. Basi sasa, ee Mungu wetu, yasikize maombi ya mtumishi wako na dua zake, ukaangazishe uso wako juu ya patakatifu pako palipo ukiwa kwa ajili ya Bwana. Ee Mungu wangu, tega sikio lako ukasikie, fumbua macho yako ukatazame ukiwa wetu na mji ule ulioitwa kwa jina lako, maana hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, lakini kwa sababu ya rehema zako nyingi. Ee Bwana Mungu, ee Bwana usikie, ee Bwana usamee, ee Bwana usikilize, usikatende, usikawie kwa ajili yako wewe, ee Mungu wangu, kwa sababu ya watu wako wanaoitwa kwa jina lako, kwa sababu ya mji wako na watu wanaoitwa kwa jina lako, yani kanisa, Kristo, na kwa jina lako. Amen. Uko huru kusimama, kupiga magoti, vyovyote vile. Zaburi ya 51. Zaburi ya 51. Tumwambie Mungu ature. Hii Zaburi ya 51 inakuhusu wewe binafsi. Hii ambayo tumesoma Danieli ni mtu mmoja anaombea taifa au dunia. E Mungu, nirehemu Melissa sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana hakika mimi Alista nimejua makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama mimi Alista naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama wapendezwa na kweli moyoni, nao utajulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa iliyoponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. E Mungu, niumbie Alista moyo safi, uifanye upya roho yangu Alista iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho nyepesi Alista. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. E Bwana, uifungue midomo yangu na kinywa changu kitazinena sifa zako, maana hupendezwi na dhabihu, au ningeitoa. Wewe uridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaudharau. Uitendee mema Gombo Maranatha kwa kazi yako na kujenga kuta zake. Uitendee mema Delini kwa damu ya Yesu Kristo. Utende ndogo Sakuzi, mkoa wa Dar es Salaam, taifa zima la Tanzania, Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini, Afrika, Asia, Ulaya, Australia, mabara yote saba, ukajenge na kuta zake. Bwana Yesu, uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, ujenge kuta za Yerusalemu, ndipo utakapendezwa dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara. Ndipo utakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Bwana Yesu, mimi Alisa ninamsamehe mtu awaye yote aliyenikosea katika kuwaza kwake, kunena au kutenda, katika ufahamu wake na hata nje ya ufahamu, ninayemfahamu na nisiyemfahamu, na namwombea rehema kwako Bwana Yesu Kristo, msamehe kwa kuwa hakujua alitendalo. Nami Alisa naomba msamaha na kuomba kwa mtu yote ambaye nimemkosea katika kuwaza, kunena au kutenda, katika ufahamu wangu na nje ya ufahamu. Naomba rehema pia kwako Yesu Kristo Mungu Baba, unirehemu kwa kuwa sikujua nilitendalo. Bwana Yesu, kuanzia sasa unishike kwa mkono wako wa kuume ulio hodari wenye nguvu, na nitembee katika haki ya utakatifu na heshima kwako. Amen. Umeona kwa Daniel, mtu aliyependwa sana na Mungu, alikaa karibu na Mungu, alijipeleka kwa Mungu kwa ajili ya taifa lake na kwa ajili ya dunia. Wewe na mimi tunaweza, tukimwambia Mungu afanye, anafanya. Kuna mambo mengi tunayasikia, kuna mambo mengi tunayaona yanatia kichefuchefu na kutapikwa kabisa kwenye dunia. Pale unapoona, sio kupiga tu kelele, omba, tubia, omba, tubia, Mungu afanye kitu. Amen. Mungu aturehemu. Hayo tunayosikia, hayo tunayoona, Iwe ndani ya taifa letu, nje ya taifa letu, iwe katika bara letu Afrika ama nje ya bara letu Afrika, Marekani, wako wote, tunamwambia Mungu tusamee, tumekosa. Nikiangalia hapo Daniel alikuwa anaomba kwa ajili ya ulimwengu, sio kwa ajili yake, na kwa ajili yake pia. Kwa hiyo maombi haya ya Daniel ilimfanya kuwa rafiki wa Mungu. Kuna mahali malaika anamtokea sema, ewe Daniel upendawe sana na Mungu, anapendwa na Mungu. Mtu mmoja anaweza kufanya hicho. Mtu mmoja huyu anaweza kwa wewe au mimi. Tukisimama katika zamu zetu na nafasi zetu, Mungu atafanya. Si ndio? Amen. 55 tenzi tuimbe, alafu tutakwenda tutaendelea na kingine ambacho taratibu ambao Mungu ameweka. 55 tenzi. Tenzi namba 55.
Nipe moyo wenye sifa. Nipe moyo wenye sifa. Nipe moyo wenye sifa, sio ya utu, moyo yo ulionyunyizwa damu ya sama, damu ya samani, moyo ulionyunyizwa kweli damu ya thamani. Moyo msikizi, moyo wa kunyenyeke, moyo yo utawaliwa na Mwokozi, Mwokozi pia na Mwokozi, Mwokozi pia, moyo utawaliwao na Mwokozi, Mwokozi pia. Wenye kutubu mnyonge sadiki, amini kamwe we kamwe asitengwe, akaye kaenda ye akaye kaye ndani, kamwe kamwe asitengwe, akaye kaye ndani. Mpya mwema na mawa kweli mwingi wa he nawe we uwe kielele kweli cha Mwokozi, yo wa Mwokozi, cha Mwokozi, moyo wa Mwokozi, nawe uwe kielelezo, moyo wa Mwokozi ni ule moyo wa Baba, moyo wa huruma, Yesu natamani, mimi natamani kujua kweli, natamani kujua vema, mimi natamani kwako kukujua, jua vema, na ya midomo matunda kweli yako konipe amani, amani isiyo iwe yangu, we yangu mimi kweli iwe yangu, we yangu mimi, Amani isiyokoma iwe yangu, iwe yangu mimi. Nitie yako tabia nishukie, shukie jina lako na lako ni pepi, ndilo la pendo, ndilo la pendo tu, jina lako nipe pia, ndilo la pendo tu. Ni wa Baba utukufu, Mwana atukuke na Roho Mtakatifu, utatu utatu pweke, utatu utatu pweke na Roho Mtakatifu, utatu utatu peke.
Badala ya kuimba huo wimbo usome kama ulivyo. Hapo kuna nini hapa?
Tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nipe moyo wenye sifa
Maana yake nini?
unaoweza kumuhimidi Bwana, sawa na Zaburi 103. Sio wa utumwa, ina maana unaotumikishwa na adui. Moyo ulionyunyiziwa damu ya thamani. Mbili, moyo msikizi, ina maana kwamba unaoweza kumsikiliza moyo, yaani kumsikiliza Kristo, unakuwa makini kusikia kwa Mungu. Moyo wa kunyenyekea, moyo unaotawaliwa na Mwokozi. Tatu, moyo wenye kutubu mnyonge, na maana kama Isaya 57 tulotubia, na maana moyo wa unyenyekevu, anasema nakaa hapo mahali paliponyenyekea na kutubu. Kwa hiyo moyo wa kunyenyekea na kutubu, moyo sadiki amini, maana anasema katika Waibrania 11:6, Mungu mtu anayemwendea Mungu lazima aamini yupo na anawapa sababu wale wanaomwendea kwa upendo. Kamwe kamwe asitengwe akae ndani. Anayekaa mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ili kwamba huyu asitengwe ndani yetu, asije akatuacha. Nne, mpya mwema na mawazo mwingi wa mapenzi. Kwa hiyo mawazo ambayo ni mapya, kwa kuwa Mungu kila siku ni mpya. Usidhanie kwamba jana ulipokwama au jana ulipopatia kwamba leo ndio utapatia pia, lakini kwamba Mungu kila siku anafanya jambo jipya, hata sasa anaweza kufanya chochote lolote. Mawazo yaliyo mazuri, mwingi wa mapenzi, na maana kwamba moyo ambao uko tayari kumwelekea Yesu, unaompenda Kristo katika kweli yote. Nawe uwe kielelezo moyo wa Mwokozi, kwamba unakuwa kielelezo, yani kwamba Yesu moyo wake kama anavyozungumza kwenye Filipi 2 anasema iweni na nia ambayo ilikuwepo pia ndani ya Kristo. Alikuwa ni mfalme pamoja na babake mbinguni, lakini aliona si kitu. Akaona si kitu, akaacha, akawa mdhaifu sana, akawa mnyonge sana, akawa kama takataka, akawa ndivyo alivyozidi kumtii Mungu wake, na yeye Mungu ndiye alivyokuja kumuinua. Kwa hiyo moyo huo uwe kielelezo cha moyo wa Yesu. Tano, ni ule moyo wako wenye huruma. Yesu natamani nikujue vyema. Kwa hiyo moyo wake kwanza kuwahurumia watu, na ya midomo matunda yako nipe, kwamba midomo yetu ina uwezo na kunena mambo mema. Anasema amani sio kama iwe yangu mimi. Kwa hiyo amani yake iwe ya kwetu. Nitie yako tabia nishuke juu, jina lako nipe pia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tabia ya Yesu iumbike ndani yetu, na hilo jina la Yesu liwe la kwetu. Amina. Kama leo nilikuwa natubia usiku kwa habari za majina, kwamba jina gani linatawala ndani yangu, linatawala juu ya mji, jina la gani? Yani kwamba mji unajulikana kwa jina gani, yani jina lile baya katika ulimwengu wa roho. Ni wa Baba utukufu, hapo anatukuzwa Baba, Mwana na Roho wake Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Amen.
Nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hongera kwa kufika siku ya leo. Mwambie jirani yako hongera kwa kufika siku ya leo. Namshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya ibada ya leo, maana siku ya leo anakuja kukuvusha pale ambapo aliona umekwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako Bwana Yesu leo anakuvusha pale ulipokuwa umekwama. Amina. Basi ngoja niende nimshukuru Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya ibada hii njema. Nasema asante kwa kunipa kibali hiki, maana sio kwa akili zangu, bali ni wewe Mungu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka. Nakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kile ambacho umeweka ndani yangu. Nasema asante, maana sio kwa utii wangu wala sio kwa unyenyekevu wangu, bali ni kwa rehema zako nyingi. Nasema asante mfalme wa falme, nasema asante Bwana mabwana. Pia Bwana Yesu nakushukuru kwa habari ya kiongozi ambaye umemteua ili kutufundisha, kutulea tufike pale ambapo wewe unahitaji. Nashukuru familia hii, nasema asante Bwana Yesu Kristo kwa wema wako na kwa utukufu wako, kwa kumpa kibali mtumishi wako ili na mimi anipe nikae mahali hapa. Bwana Yesu, nakuomba kupitia neno hili, nakuomba Bwana Yesu Kristo ukauishe watoto wako mioyo yao, ukawainue pale ambapo walikuwa wamefeli, ili Bwana kila mtu apate kujua ni kipi alicholetewa hapa duniani, apate kujua ni kipi cha kufanya katika kujenga mwili wako. Bwana Yesu Kristo, tunakuomba utuongoze na kutufundisha. Roho wako Mtakatifu atusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amina. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo kinasema ni kumwomba Mungu ujue karama yako ni ipi. Kichwa cha somo kinasema ni kumwomba Mungu ujue karama yako ni ipi. Mwenye daftari anaweza kaandika. Kichwa cha somo kinasema ni kumwomba Mungu ujue karama yako ni ipi. Au mwingine anaweza kaandika ni kumwomba Mungu ujue karama yako ili upate kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Mahali popote ulipo katika kujenga mwili wa Kristo, maana kila mtu aliyebatizwa Mungu aliachilia karama ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu ya mizunguko ya dunia na mazingira ambayo unakaa, huwa watu tunakosaga utulivu, alafu baada ya hapo kile ambacho tumepewa na Mungu tunakuwa bado hatujitambui sehemu zetu ni zipi. Ndio maana inafika muda mtu anashindwa kumpendeza Mungu. Mtu anashindwa hata, unakuta labda kanisa wageni wanakuja, anashindwa kwenda hata kusema kwamba niwapokea wageni, kuwafariji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyo mtu miaka yote yupo kanisani, na kanisani yupo kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Sasa miaka yote, lakini bado hajajua sehemu yake ni ipi ili mimi nipate kumpendeza Mungu, ili nipate hata kwenda na jamii ambayo naishi nayo vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili nipate kumtukuza Mungu. Ndio maana kuna mahali mtu akiwa hajui hata cha kufanya, yupo nyumbani, wengine waga wanachanganyikiwa kabisa, wengine waga hawaelewi. Lakini ukitaka kuvuta hata picha tutumie tu kwa nje, mtoto anavyokuwa, mama cha kwanza kwa ufahamu wake anasema hapa huyu mtoto nimpeleke shule. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio huyo mtoto kwenda shule akiwa bado mdogo, ila anazidi kuambiwa maneno kwamba utakuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa hivi. Yule mtoto baada ya hapo Anapata nguvu ya kuhamasika baadaye, mwanangu, hiki unachosoma utaenda kukaa kiti kile. Kwa hiyo yule mtoto anakuwa na juhudi kwamba nafanya hapa, lakini baada ya miaka fulani na anajua mwaka wangu ni upi wa kwenda kukalia kile kiti, kwa sababu ashaambiwa na muda usharatibiwa katika masomo. Kwa yule mtoto toka anakuwa mama yake anamfariji, lakini mtoto anajua akili zake zote, mimi naenda kaa wapi? Pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja turudi nyuma, tutoke hapo kidogo. Yesu anavyokutana na wale wakina Petro au wakina Yohana, wale wanafunzi wa kwanza, aliwakuta akawaambia, mtakuwa wavuvi wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya hapo alivyoambia tutakuwa wavuvi wa watu, wale watu walivyosikia lile neno wakamfuata. Tutakuwaje wavuvi wa watu wakati watu sio samaki? Ngoja twende kwanza tukajifunze kwa nini tuwe wavuvi wa watu, tuwapeleke wapi? Na walikuwa hawajui chochote, ila walivyoambiwa utakuwa mvuvi wa watu, wakataka kumfuata ili wajue watu na wavuaje, mbona watu sio samaki? Kwa hiyo hapo kulitokea kama kutaka kujua kiundani, kwa nini niwe mvuvi wa mtu? Haleluya, tupo pamoja?
Amen.
Kwa nini niwe mvuvi wa watu wakati mimi navua samaki, mtu anakaa kwenye maji? Hapana. Wakaenda na Yesu ili wapate kujua kitu kilichojificha ni kitu gani. Mimi nitakuwa mvuvi wa watu, nitawezaje kumvua mtu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona baada ya kuendelea kukaa na Yesu wanazidi kupokea vitu vizito. Haleluya. Baada ya hapo, baada ya miaka mitatu kwa namna ilivyokuwa imeratibiwa kwa Mungu kwamba Yesu atakaa muda huu na atawafundisha watu baada ya miaka fulani, na baada ya muda fulani atafanya nini? Ataondoka. Lakini angekuwa tu wakuja na kuwakuta wale wanafunzi, miaka mitatu isingefika. Lakini alikuja kwa mission kwamba ni kuokoa ulimwengu na kutafuta vijana watakao kuwa mahiri, niwaachie hiki nilicho kibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili wapate kufanya kazi kwa uzuri, ili wapate kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kanisa kwenye kujenga mwili wa Kristo, mtu ukiokoka, cha kwanza ni kwa sababu kila mtu anapokea nguvu ya Mungu. Cha kwanza mtu anauishwa kwa kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kusoma neno la Mungu. Kwa sababu unaposoma neno la Mungu kuna baadhi ya vitu kwako vinaondoka, lakini kikubwa ambacho Mungu anahitaji, anasema ujue mapenzi ya Mungu ili upate kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujua mapenzi ya Mungu kwako wewe ni kumuomba Mungu kalama yako ni ipi, ili pale sehemu ulipopapata ili upate kupashikilia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa katika kujenga mwili wa Kristo, Biblia inasema kwamba wengine walikuwa manabii, wengine walikuwa mitume, wengine walikuwa wainjilisti, wengine walikuwa wachungaji, wengine ni wakusafisha nyumba ya ibada, wengine ni wakusaidia wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kalama nyingi sana zilitolewa. Haleluya. Kwa hiyo ukijua kalama yako ni ipi, ni rahisi sana kusimama hata kumpendeza Mungu, kwa sababu hutakuwa na muda wa kukaa kudiskasi na watu. Utakuwa na muda wa kutengeneza kile ambacho umepewa ili kuhakikisha mwili wa Kristo unajengwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 4 aya ya 11. Kuanzia aya ya 11 tutasoma pale mpaka mwisho kwa msaada wa Kristo. Asingefanya hicho, hata wachungaji wasingeteseka kukemea kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza ukimwomba Mungu kalama, Mungu anatafuta njia ya kukutenga, anatafuta hadi njia ya kukuweka wewe hali ya amani. Kwani Zaburi ya 32 aya 8 amesema, nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea, jicho langu likikutazama. Tena anasema na kukushauri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukijua karama yako mahali ulipo, ni rahisi sana kumtukuza Mungu na kumsifu Mungu. Lakini ukiwa hujui, hata kanisani mnaweza mkawa wawili, lakini ukaona kama ni fezea kwa sababu wewe hujui. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tusome, tuendelee hapo kidogo mbele. Anasemaje? Anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe ukijua karama yako, mama akijua karama yake, Prosper akijua karama yake, mtumishi Frank akijua karama yake, mimi nikijua karama yangu, ni rahisi sana kujenga mwili wa Kristo. Hakuna mtu atakayedondoka mpaka shetani amuibe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ndani ya kanisa hakuna mtu atakayedondoka mpaka adui akamuiba, hakuna. Kwa sababu wewe ukikaa katika nafasi yako, mimi nikikaa katika nafasi yangu, kuna mipaka hasiwezi kuvuka kuingia kwenye nafasi yako, ila tunakuwa tunaombeana, yani kuunganika nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukutanika, tunakuwa kitu kimoja, yani tunakuwa hatari. Hata adui akija kwako anakuta moto. Yani wakati adui anapanga kuja kwako, mimi ni muonaji tayari nishaona. Bwana Yesu asifiwe. Nishaona, napiga magoti kukuombea wewe. Adui akitaka kuja kwangu tayari wewe ushaona. Ni rahisi sana kuweka uzio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unavyomuomba Mungu jue karama yako ni ipi, hata kama ni mtenda dhambi, Mungu anaonesha. Hata hapa wengine washaota ndoto wanafufua watu, si ndio hivyo? Wengine washaota ndoto wanahubiri, wengine washaota ndoto wanafundisha, wengine washaota ndoto wanasaidia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu hawamuombi Mungu, hiki kina maana gani? Mungu, kwa nini mapenzi yangu mimi ulichoniletea duniani ni kipi? Katika hii huduma ni wapi mimi nikae ili nipate kupendeza wewe? Tupo sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata ule uovu unaopambana nao ndani, ukiingia kwenye maombi ya toba kumuomba Mungu ni kipi ulichoniletea, Mungu anauondoa mwenyewe. Yesu amesema alikuja kuchukua dhambi za ulimwengu, na amesema alifuata wazinzi na wabaya, si ndio hivyo? Hakufuata wale watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni wateule, lakini walikuwa wanakaa katika hali ya utumwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu kuna mahali hadi anakemea, anasema enyi Mafarisayo mliokuwa hamna akili. Yaani anawasema mliokuwa hamna akili, mnatengeneza kaburi kwa nje wakati ndani limejaa uchafu. Yaani tafsiri yake, unaweza ukawa umevaa vizuri, umejifunika vizuri, lakini ndani yako ni uchafu. Yaani ukitembea unaonekana wewe ni mzuri, lakini ndani yako. Kwa hiyo Yesu alikuwa anakemea vile ili watoke kule, lakini wapo waliofanikiwa kutoka na wapo ambao hawakutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukijua sehemu yako ni ipi, hutamuonea husuda na mwenzako, hutamuonea kijicho na mwenzako, hutamnyooshea mwenzako kidole, utajua hapa huyu kapigwa. Anasema ukimwambia, Biblia anazungumza kitu kigumu kidogo, anasema hivi, ukisema kwa hekima kwa mpumbavu, kwake yeye ni kama umemtukana. Unaweza ukamwambia mtu, wewe uwe mkarimu basi, uwe unasaidia na watu, acha roho mbaya, si ndio hivyo? Tena unapewa, unampelekea na neno, yeye anasema yani huyu ananiona mimi sifai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani tafsiri yake hili neno lina maana hivi, mimi nikimwambia yule aache dhambi, nikamsema vibaya, hata nimeenda kwa neno la Mungu, kama sijaelekezwa na Mungu, huyu mtu lazima nimjeruhi moyo wake na apigwe kabisa. Lazima mimi kwake nionekane najisi, yani nionekane sifai, kwa sababu nilienda kwa akili zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi anasali, haijalishi hasali, lakini nikienda Mungu ndo kaniambia nimwambie hicho kitu, yeye atalipokea na alitaleta madhara kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukienda kwa akili zako umepoteza, umempoteza. Yesu yupo kwa ajili ya kutengeneza ulimwengu, yupo kwa ajili ya kutengeneza watu wake, yupo kwa ajili ya kutengeneza wanafunzi wake ili wajitambue. Hata yeye akiondoka akiwaachia, wajue sehemu yao ni ipi. Huyu anajua kalama yake ni ipi, huyu anajua kalama yake ni ipi, mipaka yake ni ipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu hata ndani ya familia asipojitambua sehemu yake, yani yawezekana mmeoana wote, mpo vizuri, si ndio hivyo? Lakini mmoja akiwa hajitambui sehemu yake, mipaka yake ni ipi, hapo inatokea lugha gongana, ngumi hazitaisha. Lakini yule ambaye kasimama vizuri atataka kutengeneza ya mwenzake ili CPU yake ikae vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisema ufosi kwa wewe unavyotaka wewe ni ngumu. Piga magoti, omba Mungu, lakini huku unaendelea kufanya nini? Kumwonya. Ila kama elekei, uchunge na usije ukamalizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuendelee. Anasemaje? Tupo ngapi? Tupo pamoja? Tupo ngapi? Anasema hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kufahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukijua nafasi yako ni ipi na kufahamu, yani ufahamu wako ukawa vizuri mahali ulipo, yani hatutakuwa tunahangaika kwamba eti kuna nini kimetokea, mbona limetokea hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa ni watu wa kutisha ukimwomba Mungu kwamba Mungu nioneshe katika hii huduma mimi sehemu yangu ni ipi. Tutatisha, hatutakuwa na mvurugano. Hata kuja kanisani hautasema leo sijui leo niende, leo nimechoka, jana nilichoka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unaijua sehemu yako ni ipi na mipaka yako unajua. Kwa nini Biblia ilisema muwe na siku ya kukutanika? Maana yake ni siku ya kumtukuza Mungu kwa vile alivyosema na sisi, kwa vile alivyotusaidia katika sehemu yako, ili tumtukuze Mungu. Lakini wewe ukikataa kumwomba Mungu kalama yako, huwezi ukampendeza Mungu hata siku hii, kwa sababu utakuwa unaingilia majukumu ya wenzako. Kuna mtu anaweza katoka ofisini anajua neno la Mungu akaja akahubiri hapa watu wasimpende kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sio sehemu aliyoitiwa, sio sehemu aliyowekwa, ila kaingilia majukumu. Lakini Mungu anasema kwa udhaifu tulio nao anaenda na sisi hivyo hivyo. Ndio maana inafika hata muda shetani anawapiga watu teke, kwa sababu anajua we, mbona huyu nikigusa huku ni moto, kwa nini hapa nikigusa sio moto? Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua kumbe huyu kawekwa hapa, lakini sasa kwa akili hizi anazoenda nazo nitamsambaratisha na kupotea kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakuwa kama watu ambaye hatuna Roho Mtakatifu, kwa sababu hujui sehemu yako ni ipi. Ukimwambia Mungu nifunulie, mwili wa Kristo unajengwa vizuri na maisha yako yanaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tunaishi makanisani, mtu anaweza akasema mimi najua kalama yangu, lakini angalia anavyotenda, matendo anayotenda. Ukikaa katika sehemu yako, hata kama mtu aje akupige neno la namna gani, hata kitokee nini, nafasi yako huwezi kuipoteza, kwa sababu unajua hii imetoka mbinguni kabisa. Na kalama ya Mungu ukipewa mahali popote unaishi, hata kama kuna ugumu kiasi gani, Mungu anafanya njia pasipo na njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anafanya njia pasipo kwa kile kitu ulichokibeba. Lakini huwezi wewe ukawa ofisini ukaja kuhubiri injili wakati kazi yako ni ya wapi? Ofisini. Lazima utapeperushwa. Hata kama Mungu atakusaidia, lakini utapigwa kuja kujua kwamba hapa ni Mungu alikuwa ananionya, sio sehemu yangu, ni ngumu. Na unaweza ukampoteza hata Yesu mwenyewe, ukamwacha kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuendelee. Tupo ngapi? Anasema ili tusiwe tena Watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua sehemu yako ni ipi, huwezi kuchukuliwa na kitu cha ajabu ajabu. Huwezi kuchukuliwa na kitu cha ajabu, hata lije tufani la namna gani, unajua agano lako na Kristo ni lipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kupotea, huwezi kudondoka. Hata kija, hata aje mtu anafundisha dini ya namna gani, atafundisha, utaacha pale pale, utasimamia kwenye mipaka. Hata ije elimu ya namna gani, alichokiweka Yesu hakitoki hapa. Yaani we sema maneno usemayo, mimi siwezi huko kwenda. Labda Kristo akiniambia kwamba mwanangu nenda, utaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani Samsoni alikuwa mzinzi, si ndio hivyo? Samsoni, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa anatenda matendo ya ajabu, lakini lile agano lake na Kristo ambalo lilikuwa ndani, pamoja na kuwa alikuwa mzinzi, halikufa. Haleluya. Alikuwa hajaharibika mpaka baadaye alipokuja kusema siri ya kile kitu alichofanya nini, alichokibeba ndani. Kwa hiyo hapo aliposema akavuka mipaka. Kile kinara au ile nguvu iliyokuwa ndani yake, iliyokuwa inamlinda, iliyokuwa imebeba maisha yake, iliyokuwa imebeba uchumi wake, iliyokuwa imebeba power zake, iliyokuwa imebeba familia yake, iliyokuwa imebeba nje anayokaa au mtaa anaoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alivyosema kikapotea. Kwa hiyo ukiwa hujui kalama yako, unaenda kama upepo. Yaani kila mtu utakayemuona mbele yako utauliza vile eti ukifanya hivi na hivi ni nini, kwa sababu bado hujajua yaliyo mapenzi ya Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujua mapenzi ya Mungu kwako, ukishajua, maana umejua kile ulichokibeba ndani. Tupo sawa sawa? Umejua kile ulichokibeba ndani. Watu sawa wanajua mimi nalindwa na Mungu, si ndio hivyo? Na wanajua Mungu ni wa rehema nyingi. Kwa hiyo anajua hata nikidondoka mimi bado nitaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nje ya ahadi hutafika, kwa sababu hujui ulichokibeba ndani yako ni nini. Hujui mipaka yako ni ipi. Hujui sehemu yako ni ipi. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua sehemu yako ni ipi, hata kanisani utawahi mapema. Hata kutoa shuhuda kumshuhudia Kristo vile ulivyoviona utashuhudia, kwa sababu unajua sehemu yako ni ipi. Unajua kanisani naenda kufanya nini. Unajua tunaenda kukutanika ili kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua huyu ni kiongozi wangu. Unajua mimi hapa nyumbani mwisho wangu ni hapa. Haleluya. Huwezi ukavuka mipaka. Kwa hiyo imetokea sitofahamu, kwa sababu watu wengi hawabebi mzigo kumwomba Mungu kusudi lile aliloweka ndani yake lifanye nini? Litimie. Kwa sababu kusudi likitimia ndo unavyokula mema ya nchi.
No.
Biblia inazungumzaje? Hebu nitumie lugha nzito kidogo. Mke bora anatoka kwa Bwana, si ndio hivyo? Lakini usipokaa vizuri unaweza ukapata bora, ila usipokaa vizuri katika sehemu yako, bora anakuwa kilio. Tazama Adamu ilikuwaje? Adamu ameletewa mama chanja mzuri kutoka mbinguni, tena hajazaliwa, ametoka tu hapa pap, akatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Adamu kabla hawajakutana na mama chanja wake, lile tendo la ndoa, Bwana Yesu asifiwe, shetani akaja akapiga teke. Kwa hiyo hata leo hii watu wanaoa wake waliokubuu, yani ambao Bwana Yesu asifiwe sana, yani walio kubuu, sio kutoka kwa Bwana, anaoa sugu. Kwa hiyo huyo yawezekana Mungu kakuonesha kwamba acha magugu na ngano viende pamoja. We unasema Mungu kanionesha. Haleluya. Unasema Mungu kasema huyu, lakini wengi wanaoa kwa tamaa zao wenyewe, ndio maana imetokea sitofahamu. Kwa hiyo Adamu baada ya shetani kumpiga teke akaharibiwa ufahamu, mama chanja naye kashapigwa, wanakuja kukutana tayari washaharibika dhamiri zao, wanazaa matoto, wivu, husuda, nayo yanauana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona kwa neema ya Mungu, kwa kuwa ni kizazi cha balaa, Mungu hapo hapo kwenye kizazi cha balaa huwa anatoa mtu wake mwenye roho nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huruma za Mungu Yesu karudi katika utukufu wake. Kwa hiyo ukijua ni mapenzi gani Mungu aliyonipa mimi, sawa nalindwa, sawa hapa kanisani nikilala, Danieli anaomba, anatuombea, anaombea ardhi, naamka vizuri, siumwi mzima, si ndio hivyo? Sawa Mungu ninavyoomba, sawa Mungu anakulinda, si ndio hivyo? Kwa sababu ya kusikia kilio changu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neema niliyoipata. Lakini kikubwa kinachotakiwa ujue mapenzi ya Mungu, yaani kile alichokiweka ndani yako, ili upate kufanyika baraka hata kwa jamii. Biblia imezungumza kitu kigumu kidogo, sehemu nyingine inasema hivi, ukijua kile nilichoweka ndani yako au ukijua mapenzi yangu, hata maadui zako nitawafanya kuwa marafiki. Biblia si imezungumza? Hata maadui zako atawafanya kuwa marafiki zako. Danieli alikaa sehemu ngumu ya wafalme wabaya, yani sehemu yenye waganga na wachawi, lakini yeye hakuguswa. Na alipokutana na kitu kizito, ametupwa mle ndani, ametupwa mle ndani, hakumwacha Mungu. Tunaona hata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, mitume wenye hatari waliopita kama wakina waliokuwa wanaitwa wakina Sauli, baadaye wakaitwa wakina Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakina Paulo, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona wanatupwa sehemu mbalimbali, wanafanywa nini, lakini hawakumwacha huyu Yesu, kwa sababu wanajua walichowekewa ndani mwao ni nini. Wanajua maisha yao ni wapi, mwisho ni wapi. Ndio maana nikatolea ule mfano kwamba mtoto anavyosoma shule, anamwambia mwanangu utakuja kukaa kwenye kile kiti, anajua baada ya miaka fulani mimi nitaenda kukaa pale. Kwa hiyo anafanya bidii kutengeneza njia, akili kuchanganua, ili afanye vizuri, ili akakalie kile kiti. Kwa hiyo ukijua na wewe sehemu yako ni ipi, lazima ufanye vizuri, lazima ufanye vizuri ili kujenga mwili wa Kristo na jamii, ili kufanya kazi ya Mungu kwa uzuri. Ndio maana tumebaki kuoneshana vidole, tumebaki kunyoshana. Yaani kuna wakati mpaka unakaa unaangalia, unanyamaza tu. Ufanye nini? Unaomba toba, ukirudi unaomba toba sana, kwa sababu watu wengi hawajui sehemu zao ni zipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza kukwambia mimi najua agano langu na Mungu ni lipi. Au mtu anaweza kuambia mimi ni mwalimu, mtu anaweza kuambia mimi ni nabii, lakini sasa angalia njia, mara huku yupo, mara huku yupo, inafika muda hata adui anatusambaratisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee, tupo aya ngapi? 10, 15. Anasema hivi, lakini tusishike kweli katika upendo. Nimekosea. Anasema hivi, lakini tuishike, si ndio hivyo? Kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye Kristo, yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe tukikaa tukajua kalama zetu ni zipi, tuna uwezo hata kuufikia ule utakatifu aliokuwa nao Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukijua sehemu yako ni ipi, tunaweza kuufikia ule utakatifu aliyekuwepo nao Kristo, kwa sababu sisi tumekuwa watoto wa Mungu na tutakuwa tunapendana, kwa sababu kila mtu anajua mipaka yake ni ipi. Hata mwenzako akiteleza unajua huyu kapigwa, lakini sasa hivi mtu akiteleza, kwa sababu hata we mwenyewe hujui kalama yako ni ipi, shetani yule tayari kashapigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hujui mipaka yako. Baada ya kuingia kwenye maombi kwamba haya, huyu akipoteza hii kalama yake na mimi nimepotea, kwa sababu tunakamilishwa kwa upendo na kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee. Anasema hivi, katika yeye, anasema aya ya 26, anasema katika yeye mwili wote
Unga
ungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo, anasema kwa kadiri ya Utendaji wa kila neema moja moja, si ndio hivyo? Wapi? Utendaji, si ndio hivyo? Wa kila sehemu. Asante mwalimu. Anasema utendaji wa kila sehemu moja moja hukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa ukijua kalama zako, tunaona hapa unafika viwango vikubwa, na tunakuwa sio watu wa kulialia, na tunakuwa sio watu wa kuhangaika. Anasema basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenenda hivyo
Waendapo
waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao akili zo zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa Mungu bado anatukemea, anasema tusienende kama mataifa, kwa sababu wao atakachosema kasema tu, yani hawafikiriaji kwamba ili tusi nampa nani, hapa namwambia nani. Wao hawafikiriaji kwa sababu wao ni watu wa ulimwengu, wapo kwa ajili tu ya kujenga ulimwengu, sio kutafuta mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tuendelee, afu baada ya hapo tuendelee.
Soma tu kumalizia tu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee.
Tuko 19.
Tupo 19, tuendelee aya 19.
Ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Mpaka
Tuendelee mpaka mwisho. Hapo inaendelea.
bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanye wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Tuendelee.
Tuendelee.
Basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mmoja na jirani yake, kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha wenzake. Mwenye hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Wala msimpe Ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema na la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimzimishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasamehana kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapo tumesikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapo tumesikia kile ambacho Mungu kasema na sisi. Basi tusimame twende tukamshukuru Mungu, alafu nimkaribishe kiongozi kwa neno hilo.
Tunainamia Kwako Bwana wangu niponye, mponya wangu na kutuma tumaini tu wewe Mwana wa Mungu Yesu, nami ya kwako, haleluya, niponye mponya wangu. Naomba kila mmoja achukue udongo mkononi mwake, mwingine naomba apelekewe kuhani pale. Tutaenda kupatana pamoja, tutaomba pamoja. Mungu anasema wawili watatu wanapopatana kuomba duniani wanafanyiwa na Baba aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina la Yesu, Mungu wa miungu, Mfalme Yesu yupo katikati yetu. Kwa neno hili tutaenda kupatana kwa msaada wa Roho wake Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, siku hii kwa jina la Yesu ni siku nyingine tena. Bwana wa mabwana ulijua na Bwana wa mabwana umefanya. Umetukusanya mbele zako katika msaada wa Roho Mtakatifu na uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunaomba kibali na neema ya kuomba katika Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa habari ya nchi yetu, kwa jina la Yesu. Tuondolee mazoea, lakini tunaomba Roho Mtakatifu kwa neno lako, Matendo 2 mstari wa 1 hadi wa 4, kwa nguvu zako kutoka juu, Roho mwenyewe tujalie kutamka kwa msaada wako katika jina la Yesu kwa habari ya nchi yetu. Maana umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimechagua nyumba hii na kuitakasa ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele, yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Baba, uliyeumba mbingu ni wewe, uliyeumba nchi ni wewe, na kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu tunaomba uwepo wako tuatamie nguvu za Roho Mtakatifu, neema yako Bwana ya kuomba, ya kunena, ya kufunua na kunyenyekea na kutubu katika jina la Yesu Kristo, sawa sawa na mapenzi yako e Bwana, ili wewe na mahali pa kuweka miguu yako. Tazama nchi hii ambayo Bwana umetupa wako, damu za mashahidi wako, damu za watakatifu, damu isiyokuwa na hatia. E Bwana mabwana, Mungu wa miungu, ambao kwa hiyo ardhi hii imekuwa laana, na kwa sababu hiyo e Mungu, kwa sababu imefumbua kinywa ikapokea hiyo damu ya ndugu zetu, damu za wana, damu za binti, damu za mashahidi wako, damu za watakatifu, damu isiyokuwa na hatia, na vinyago viko ndani vyake na maneno yasiyofaa. E Mungu wa miungu, na uasi na ukaidi wote katika nchi hii. E Mungu mtakatifu, leo tunakuja kwa njia magoti mbele ya kiti cha neema, kwa maana bado liko tumaini. Waibrania 4:1, kwa jina la Yesu Kristo, wala mmoja wetu asije kaikosa ahadi yako. E Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, kwa sababu hiyo uovu huu tumelima ardhi hii, e Bwana, tujapata mazao, tumekuwa watoro, tumekosa. E Bwana Mungu wa miungu, mfalme wa falme, kwa ajili ya damu hizo, maana ni adhabu ambao hatujaweza kuibeba, haichukuliki Bwana. Mzigo ni mzito, tumekuja kwako Bwana, unayeweza kutubebea katika jina la Yesu, katika Yesu Kristo, kwa kazi ya msalaba. Bwana mabwana, tunatubu kwa ajili ya damu hizo, kwa ajili ya maovu hayo, hata tumekuwa mbali na uso wako, tumetengwa mbali na uso wako, tumetengwa mbali na uso wako. E Bwana mabwana, maovu yaliyo kwenye nchi hii ambao kwa hayo tumetengwa mbali na uso wako. E Mungu, kwa jina la Yesu, na makuhani wetu na wachungaji na walimu na mitume na manabii na uzao wetu, kwa jina la Yesu, na vijana wetu.
E Mungu, kwa jina la Yesu na waenza wetu, kwa jina la Yesu, jamaa zetu, ndugu zetu, familia zetu, jirani zetu, kwa jina la Yesu, taifa letu, kwa sababu ya damu, kwa sababu ya uasi, kwa sababu ya ukaidi, kwa sababu ya kutokutii, kwa sababu ya miungu tuliyoiabudu tukaitumikia, kwa sababu ya kukataa sauti yako na kusikia sauti ngeni, na damu hii e Mungu, kwa jina la Yesu inayokulilia imetufanya tufukuzwe mbali na uso wako. Tukiwa mbali na uso wako Bwana wa mabwana, tunakurudia tukitubia hizo njia zote mbaya kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa sababu ya agano la mauti ambalo liko katika nchi hii. Mungu tusikie, Mungu tutazame. Isaya 59 mstari wa kwanza na watatu, kila ambacho kinatutenga na uso wako, kila uovu unaotutenga na uso wako Bwana, tunakuja kwako Bwana, tunarudi kwako Bwana, tunasogea kwako. Uovu wa kizazi cha kwanza katika habari ya misingi yako iliyowekwa, uovu unaonekana kwenye misingi, damu zinazokulilia tangu kwenye misingi ya ardhi yetu, ya ardhi hii, ya mahali hapa, ya Gombo Maranatha, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ambao kwa hiyo tunadaiwa sisi na watoto wetu, sisi na familia zetu, sisi na nyumba zetu, sisi na utumishi wetu, sisi na Gombo Maranatha. Maana Bwana umesema katika Luka 11:48 mpaka 50, mwashuhudia kazi na kudhirizia kazi za baba zenu. Hizo kazi tulizozirizia leo tunakataa kuzirizia. E Mungu, tunaomba msamaha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kazi za uovu, kila kazi za adui, kila kazi za kuzimu ambazo tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu hata leo hii zimeonekana katika misingi ya ardhi hii, imeonekana katika misingi ya utumishi huu, imeonekana katika misingi ya ndoa zetu, imeonekana katika misingi ya uchumi wetu, imeonekana katika misingi ya huduma hii, imeonekana katika misingi ya mtaa huu, imeonekana katika msingi wa taifa hili, imeonekana katika misingi e Mungu ya uchumi wetu, kwa jina ya ndoa zetu, ya elimu zetu, ya uzao wetu, katika njia zetu zote. E Bwana, kila uovu ambao unashuhudiwa uko wazi mbele zako, uko wazi mbele zako. Hapo tulipozirizia kazi za baba zetu ambazo zimeonekana ni uovu, e Mungu, kwa jina la Yesu, hatukusimama mbele zako mahali palipobomoka ili kutengeneza. Tazama sasa zinatulemea, ni mzigo mzito, na baba zetu walitenda dhambi hata wako. Sisi tumeyachukua maovu yao na watumwa wanatutawala, wala hakuna kuokoa. Tunakuja kwako, mwamba wa uzima, mwamba wa wokovu, Yesu Kristo, kadiri ya pendo lako ulilotupenda tangu mwanzo. E Bwana, Yohana 3:16-17, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Baba, tunaomba katika jina la Yesu, maana umesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Tuko mbele zako tukinyenyekea, Isaya 57:15, tukinyenyekea kwa ajili ya nchi yetu na misingi iliyoharibika katika damu zinazolia, machukizo na yote ambayo yanatulemea, uovu wote, kazi zote Mungu mtakatifu za baba zetu na dhambi zetu ni mzigo mzito, hatutaki kubeba tena na hatuwezi kubeba tena. Tuko mbele zako, tuko mbele zako. Macho yako Bwana yakafumbuke katikati ya ghadhabu. Kumbuka rehema katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kumbuka rehema Mungu, kumbuka rehema Baba, kumbuka rehema Mfalme. Samehe uovu wetu, samehe uovu wa baba zetu, samehe uovu wa wafalme, samehe uovu waliotangulia, samehe uovu waliowahi kukaa, samehe uovu waliowahi kuishi, samehe uovu wote wa kukukana wewe, samehe uovu wote wa kuabudu miungu mingine, samehe uovu wote wa sadaka zote zinazonena kinyume na jina la Yesu, samehe uovu wote katika damu za watakatifu, damu ambazo zinadaiwa, damu ambazo Mungu mtakatifu ni kiambaza cha kati kinachofanya uso wako ufiche, kinachofanya uzuie kuokoa, kinachofanya usinyoshe mkono wako kutenda katika nchi yetu, katika misingi hii, katika ardhi hii, katika malango haya. Leo Bwana Yesu, leo Mungu mwenye nguvu, katika Yesu Kristo tunakuomba Bwana, tunakuomba Mungu wetu, tunakuomba Baba mbinguni, tunaomba geuka Bwana, geuka Mungu aliye hai, geuka Mungu mtakatifu, geuka Mungu mtakatifu, geuka katika ghadhabu, katika hasira, geuka, geuka Mungu aliye hai, geuka Mungu wa huruma, geuka wewe ni Baba, geuka, tumekukimbilia, tumekuja kwako, tumekuja kwako, tumekuja kwako.
Tunakusihi Bwana, tunakusihi Baba, tunakusihi Mfalme, tunakusihi Mwamba uzima, tunakusihi Mungu unayeokoa, kwa ajili ya rehema zako. Huruma zako ni nyingi, rehema zako hazikome, maana si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa huruma. Baba ni mwingi wa rehema katika Yesu Kristo. Ukatutazame Bwana, wala maovu ya damu, wala maovu ya uasi, wala maovu ya machukizo, wala maovu ya dhambi, wala maovu ya baba zetu, wala ya wafalme wetu, wala kizazi chetu yasiwe mbele zako, wala ya hao waliotutangulia yasionekane tena. Lakini sasa ukaitazame nchi kupitia mwili wa Kristo, kupitia kazi ya msalaba, kupitia mauti ya mwanao wa pekee Yesu Kristo, yeye aliyenyenyekea akatii hata mauti ya msalaba, katika jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Haijalishi ni damu za mitume ambao uliwatuma, tukawaua, tukawafukuza kwa jina la Yesu, ili damu za kizazi chote itakwe mikononi mwetu. Hiyo damu iliyomwagika kutoka kupigwa misingi ya ulimwengu, Bwana, kuanzia leo isitakwe mikononi mwetu, iwe ya Habili au ya Zakaria, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Lakini Mungu, ruhusu rehema, ruhusu rehema, ruhusu rehema, kwa maana Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hakuna anayeweza na hakuna anayestahili wala hatufai katika Yesu Kristo, kwa kuwa tunaye kuhani mkuu aliyeingia patakatifu ili aonekane usoni pa Mungu mara moja kwa ajili yetu, kwa ajili yetu, kwa damu yake mwenyewe na kwa Roho Mtakatifu ameonekana usoni pako kwa ajili yetu, kwa ajili ya kizazi hiki, kwa ajili ya Gombo Maranatha, kwa ajili ya nchi hii tunainua kwako Baba, kwa jina la Yesu, usizuie rehema, usizuie rehema. Tunakuomba Mungu uliye hai, tunakuomba Mungu wa huruma, tunakuomba Mungu wa huruma, tunakusihi Mungu wa rehema, tunakusihi Mungu mtakatifu, tunakusihi, ulitujua, ulituchagua. Tunasimama mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, na kwa sababu ya uovu umeonekana ndani yake, kwa sababu ya mauti imeonekana ndani yake, kwa sababu ya uasi umeonekana ndani yake, kwa sababu ya kazi ya miungu imeonekana ndani yake, kwa sababu ya machukizo, kwa sababu ya maneno mengine, kwa sababu ya laana, kwa sababu yako majina yanayotajwa kinyume na jina la Yesu. Tunapokuja kwa jina lililo hai, jina la Yesu Kristo, jina tukufu, jina takatifu, jina tulilopewa linaloweza kutuokoa na majina mengine yote na kazi zingine zote. Mungu, tunakuomba ukatazame, geuka macho yako ututazame, fungua macho yako tuangalie, kwa jina la Yesu Kristo, tuangalie kwa jina la Yesu Kristo. Zibua masikio, tega sikio, sikia sala hii, sikia dua hii, sikia maombi haya, sikia toba hii, kwa jina la Yesu. Sawa na Danieli 9, hatukutolee maombi haya kwa sababu tuna haki, hatustahili. E Bwana wa mabwana, hatufai. Tangu baba zetu tumekuwa machukizo, lakini njia zetu zote zilizo mbaya tunaziacha, tunakurudia wewe, tunakugeukia wewe. Mungu uliyejawa rehema, Mungu uliyejaa huruma, Mungu mtakatifu, toka patakatifu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, upate kusamehe, upate kusamehe, upate kusamehe na kugairi mabaya yote katika mali ya nchi yetu, toka kwenye misingi ya ulimwengu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Wala mzigo huu usitulemee tena, wala usiwe juu yetu tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wala kusiwe na jina lingine la kutajwa mahali hapa isipokuwa jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. E Mungu, sasa tunakusihi kwa damu ya thamani, ikiwa damu ya mbuzi, ikiwa damu ya kuku, ikiwa damu ya njiwa walionyunyiza wenye uchafu ili waweze kuwaosha, sawa na Waebrania 9 mstari kuanzia ule wa 13. E Bwana wa mabwana, kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyizwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka, kuwa sadaka, kuwa sadaka isiyo na waa, kuwa sadaka isiyo na waa, itawasafisha Gombo Maranatha, nchi hii, taifa hili, na matendo mafu, na matendo mafu, tupate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii Yesu Kristo ni mjumbe wa agano jipya juu ya nchi, ni mjumbe kinyume na wajumbe wote waliotangulia, kinyume na majini, majoka, mapepo, mizimu, wachawi, vinyamkela, roho zote za uovu, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu ndiye mjumbe wa agano jipya katika nchi kuanzia nukta hii, ili agano la mauti likisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, walioitwa kuanzia sasa waweze kupokea ahadi ya urithi. Hii ndiyo damu ya agano, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo, kwa sababu Kristo aliingia patakatifu na aliingia mara moja, alionekana usoni pa Mungu kwa ajili yetu, kwa ajili yetu na kizazi chetu, kwa ajili ya madhabahu hii, kwa ajili ya agano hili, kwa ajili ya majira haya, kwa ajili ya muda huu, kwa ajili ya saa hii. E Bwana, hiyo damu yako Baba tunaomba sasa kwa Roho Mtakatifu, ruhusu imiminike, ruhusu ipite, ruhusu isafishe hiyo misingi kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Misingi ya kufa, kufa, kuzama posa, misingi ya ukiwa na utupu, misingi ya uasi, misingi ya laana yote, damu ya Yesu Kristo, misingi ya utasa, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, misingi ya faraka uadui, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, misingi yote kwa jina la Yesu ya chuma ulete, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya ibada, misingi ya ibada kuabudu miungu mingine na kuitolea sadaka miungu mingine, damu ya Yesu Kristo, misingi ya kutokusikia sauti ya Mungu, damu ya Yesu Kristo kupitia mwili wa Kristo, Bwana Yesu Kristo, damu yako imiminike katika jina la Yesu. Nchi sikia sauti ya Bwana. Ulifungua kinywa ukapokea damu ya ndugu zetu, kwanza ya Abili uliofungua kinywa ukaipokea, hata ya Zekaria, hata kama ni usiku wa leo. Sasa pia tunakuamuru, una masikio, fungua kinywa kwa jina la Yesu, fungua kinywa, pokea damu ya Yesu, kunywa damu ya agano jipya, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, mara moja, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, kila uovu, kila mamlaka, kila nguvu na vifungo vyake, kila uwezo wa jina lolote kutawala ndani yake, kila uwezo wa neno lolote kuishi ndani yake, kila uwezo wa agano lolote kutenda kazi ndani yake, kila uwezo wa ufalme wote kumiliki ndani yake, kila uwezo wa utawala wote, kila uwezo wa miungu kumiliki ardhi yetu, kila uwezo wa kuzimu kuwa na malango kwenye ardhi, kwa damu ya Yesu Kristo, kuwa na kikao kwenye ardhi, uweza wake, mamlaka yake na nguvu yake, damu ya Yesu Kristo. Umesema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Damu ikaondoe, damu ikaondoe uweza wake, mamlaka yake, nguvu yake, utendaji kazi wake, majira yake, mahali pake hapataonekana kwa damu ya Yesu. Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi 11. Sai malaika wa Bwana pita, malaika wa kuzimu, walinzi wa kuzimu, wasimamizi wa kuzimu, wajumbe wa kuzimu, wachawi, waganga, majini, mapepo, mizimu, nyamkela, uzinzi, ukahaba, uasherati, ibada za sanamu na miungu. Yesu asema nitazifuta zote na kutuma tumaini tu wewe, Mwana wa Mungu Yesu, nami ya kwako, haleluya. Niponye mponya wangu na kutuma tumaini tu wewe, Mwana wa Mungu Yesu, nami ya kwako, haleluya. Niponye mponya wangu,